يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana siku ya leo, siku ya Ijumaa, katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Pili, tumuombeni Mwenyezi Mungu kama ada waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ajalie makaburi yao yawe ni raudha min riyadhil janna, na wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye dhiki makero Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao na makero, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao kabla ya mauti, na sisi ambao bado twapumua Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema unapofika wakati wetu wa kuondoka. Ndugu zangu Waislamu, kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu tunataka tuzungumze ni sababu gani zinazomfanya mwanadamu akapata msaada wa Mwenyezi Mungu, na ni kwa nini wakati mwingine mwanadamu hukosa msaada wa Mwenyezi Mungu. Ni mambo gani ambayo mwanadamu akiwa nayo Mwenyezi Mungu humsaidia, na ni mambo gani mwanadamu akiwa nayo Mwenyezi Mungu hamsaidii, humwacha mwanadamu kama yeye alivyo mwanadamu. Kiarabu tutasema twazungumzia asbabu tawfiqi wal khudhlan, sababu za kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu na sababu za kuikosa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Ukawaona watu wamefungua biashara pamoja, lakini mwingine ameendelea, mwingine ameporomoka. Ukawaona watu wamesoma pamoja madarasa au kama ni shule, yule mmoja akatoka ni mzuri sana na yule mwingine akatoka ni mbaya sana. Wakati wote ukiwaangalia akili zao wote zilikuwa ni akili nzuri, na wote wawili akili zao za kubali masomo.
Haya ndugu zangu, na mfano wa haya twamuomba Mwenyezi Mungu kwa dakika hizi ambazo kwamba tuko nazo atuwafikie tuweze kuyabainisha, ili tukiondoka tujue kuwa nikiwa na jambo fulani na fulani Mwenyezi Mungu atanisaidia katika mambo yangu, na nikiwa na kitu fulani na fulani Mwenyezi Mungu huniachia mambo yangu ning'ang'ane nayo mwenyewe, hatii mkono wa msaada ndani ya mambo kama yale. Katika lugha ya Kiarabu wanasema at-tawfiq maana yake ni al-i'ana, ni msaada. Ukisema waffaqaka Allahu ila alkhair, Mwenyezi Mungu akuafikie katika jambo la kheri, maana yake an yu'inaka wa yusaddidaka wa yulhimaka, maana yake ni akusaidie na akunyooshe na akupe ilhamu katika jambo la kheri kama lile. Hii ndio maana ya tawfiq. Kwa hivyo sisi tunapomwambia mtu mathalan Mwenyezi Mungu akuafikie, katika lugha yetu ya Kiswahili, mtu amefanya jambo, unapomwambia mtu Mwenyezi Mungu akuafikie, maana yake wamwambia Mwenyezi Mungu akupe ilhamu na akusaidie na akupe muongozo katika hili ambalo kwamba walifanya. Mtu amekuja amekushauri nataka kufungua biashara, wamwambia Mwenyezi Mungu akuafikie. Mtu amekuja amekwambia nataka kujenga nyumba, wamwambia Mwenyezi Mungu akuafikie. Hii ndio tafsiri yake, ni kwa Mwenyezi Mungu ampe ilhamu na amsaidie katika lile ambalo yuwalifanya. Na khudhlani ni kinyume chake. Khudhlani maana yake ni tarkul i'ana, ni kule kutosaidiwa, ukaachiwa jambo wewe peke yako. Hii Kiarabu yaitwa al-khudhlan. Ukimwambia mtu khadhalaka Allahu, Kiswahili tulichosomeshewa madarasa, Mwenyezi Mungu akutoe nusrani. Khadhalaka Allahu, Mwenyezi Mungu akutoe nusrani, maana yake ni kuwa Mwenyezi Mungu asikusaidie wala asikuongoze katika hilo ambalo walifanya. Hii ndugu zangu ndio maana ya at-tawfiq na al-khudhlani katika lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amethibitisha katika aya mbalimbali kuwa husaidia wakati mwingine, na ikiwa hakukusaidia yeye hakuna mwingine atakayekusaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya aya alisema, in yakhdhulkumullahu, in yakhdhulkumullahu, ikiwa Mwenyezi Mungu hatowatia nusrani, yani ikiwa Mwenyezi Mungu hatowasaidia, faman dha alladhi yansurukum min ba'di, ni nani atakayewasaidia baada ya Mwenyezi Mungu ikiwa Mungu hatakusaidia? Na ayati mbalimbali ambazo zimethibitisha ya kuwa Mwenyezi Mungu kama hakukusaidia yeye na hakuna mwingine ambaye aweza akasimama akakusaidia katika tatizo ulilonalo. Na ndio al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kuizungumza tawfiq alisema, ajma'a al-ulama ajma'a al-arifuna billahi, wamefanya ijma'i wanazuoni wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa at-tawfiq an la yakilaka Allahu ila nafsika. Wanazuoni wenye kumjua Mungu wamekubaliana kwamba taufiki ni Mwenyezi Mungu asikuachie mambo wewe mwenyewe, wa anna al-khudhlana, na kuwa khudhlan an yakilaka ila nafsika, Mwenyezi Mungu akuache wewe mwenyewe upigane na mambo yako. Na ndiyo Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi mara kwa mara ukimsoma katika dua zake alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu asimwachie mambo yeye mwenyewe. Na ndiyo Mtume alipokwenda Taif akapigwa mawe yeye na Zaid ibn Haritha, Mtume alisimama wakati wa alfajiri akaomba dua maarufu, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata Hilati wa hawani ala nnas anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man takiluni. Sikize hii ibara. Mtume amwambia Mwenyezi Mungu, amwambia ila man takiluni, wanitaka katika mambo yangu nimtegemee nani kama sitokutegemea wewe? Huyu ni mtume amwambia Mwenyezi Mungu ila man takiluni, maana yake ikiwa ya Rabbi hutotia mkono katika mambo yangu, ni nani mwingine ambaye atatia mkono mimi nipate msaada? Ila aduwin yatajahamuni, wataka mimi nitegemee maadui zangu ambao wamekunja sura kwa ajili yangu, am ila qaribin malaktahu amri. Lakini angalia lugha ya mtume asema ila man takiluni, nimtegemee nani? Kwa hivyo mtume katika mambo yake yote aliyokuwa akiyafanya alikuwa ndani yuwataka msaada. Yani mtume alikuwa akimtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yake. Na ndio katika dua mtume za mara kwa mara alikuwa akiomba kila siku asubuhi. Mtume alikuwa akiomba kisha akisema ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith wa min adhabika astajir aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ain. Katika baadhi ya riwaya wala takilni ila nafsi wala ila ahadin min khalqika, usinifanye nikaitegemea nafsi yangu wala nikamtegemea mtu mwingine. Mimi nataka nikutegemee wewe, mambo yangu wewe uyatilie mkono unisaidie. Na ndiyo Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, hata masahaba wake alikuwa akiwafundisha uslubi huu huu. Hata masahaba Mtume alikuwa akiwafundisha kuwa chochote wanachokifanya basi ndani yake watafute msaada wa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo Mtume siku moja amemuona Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshika mkono Muadh, akamwambia ya Muadh, inni uhibbuka, mimi nakupenda. Mtume amwambia Muadh, inni uhibbuka, mimi nakupenda, na huku amemshika mkono. Kisha akamwambia fala tada'anna dubura kulli salati, kila ukimaliza kuswali usiache kusema maneno haya, Allahumma a'inni. Angalia lugha ya Mtume, Allahumma a'inni ala dhikrika. Yani hata kule kusema subhanallah, amwambia Muadhi, mwambie Mwenyezi Mungu akusaidie. Yani ile kusema subhanallah, mwambie Mwenyezi Mungu ndani atie mkono, wewe uwe na uwezo wa kusema subhanallah. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kwa hivyo Mtume mbali na kuwa yeye alikuwa mambo yake yote amtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumtegemea Mungu ndani yake ndio utapata taufiki. Lakini pia Mtume alikuwa akiwafundisha masahaba ridwanullahi alaihim kwamba wanapotaka mambo yao yawe vizuri lazima watafute taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu asikae akaswali usiku mzima akaona kule kuswali ni uwerevu wake, ni taufiki Mwenyezi Mungu amekupa. Mtu asikae akaona ametoa sadaka akaona kutoa sadaka ni uwerevu wake, ni taufiki Mwenyezi Mungu amekupa. Na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kukunyima hiyo taufiki, ukaketi kuanzia asubuhi mpaka jioni usiswali, ukaketi asubuhi mpaka jioni usimtaje Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, ni mambo gani ambayo mwanadamu akiwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa taufiki? Au nitumie lugha ambayo tutaelewana kwa haraka, Mwenyezi Mungu atamsaidia katika mambo yake. Ukijenga Mwenyezi Mungu atakusaidia, ukisoma Mwenyezi Mungu atakusaidia, ukisafiri Mwenyezi Mungu atakusaidia, ukifungua biashara Mwenyezi Mungu, lolote unalolifanya ukiwa na haya mambo matatu ambayo tutaeleza, Mwenyezi Mungu atakuwa yuatia msaada wake katika hilo jambo. Jambo la kwanza ulamai wamesema ni sidqul iftiqari ila Allah. Lolote unalolifanya mtegemee Mwenyezi Mungu.
Lolote unalolifanya muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nisaidie katika hili. Usisome kwa sababu akili yako ni kali, una imani mimi nitazipata. Muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, baada ya kunipa hii akili kali nisaidie nielewe masomo. Usijenge kwa sababu wewe una pesa nyingi ukaona ya kuwa maadamu mimi kwenye akaunti kuna milioni kadhaa nitateremsha nyumba ya gorofa. Muombe Mungu baada ya kuwa amekupa hivyo vijimilioni ulivyo navyo, akupe taufiki, akusaidie ujenge. Bila ya hivyo milioni utakuwa nazo na hutojenga. Bila ya hivyo akili utakuwa nayo na hutoelewa. Sidqul iftiqari ila Allah. Na ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ndio mnaomhitajia Mwenyezi Mungu, sisi ndio tunaomhitajia Mungu katika mambo yetu. Mwenyezi Mungu hana uhitaji na mtu. Na hili ndugu zangu watukufu wa Islam, la kwamba ukimtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukutoa katika matatizo na Mwenyezi Mungu hutia mkono akakusaidia katika mambo, twalipata katika suratu Yusuf. Baada ya Nabii Yusuf kubembelezwa na Zulaikha alale na yeye. Mara kwa mara twazungumza ndugu zangu watukufu wa Islam, ikiwa kuna mtihani katika dunia, mtihani mzito ambao si rahisi mtu kuponyoka, ni mtihani wa wanawake. Na ndiyo katika mtihani wa wanawake mawalii wameanguka, mashekhe wameanguka, wanazuoni wameanguka, kwa sababu ndiyo mtihani ambao Mtume alisema, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa. Mtume asema sikuacha fitna ambayo yawaumiza zaidi wanaume kuliko wanawake. Na fitna ya mwanamke huwa ni mbaya zaidi ikiwa mwanamke amekutunuku yeye. Si kwamba wewe umekwenda ukabembeleza, si kwamba wewe umekwenda ukatongoza, si kuwa wewe labda umefanya nini, umekwenda ukahonga. Yeye ni mwanamke, yeye mwenyewe ndani ya moyo wake amekupenda tu lillahi ta'ala. Fitna huwa ni kubwa zaidi, na ndilo alilolipata Nabii Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Qur'an yasema waghallaqatil abwaba, yule mwanamke ndiye aliyefunga milango, si Nabii Yusuf. Mwanamke mwenyewe ndiye aliyesimama akaifunga ile milango. Angalia mwanamke akiliamua jambo. Waghallaqatil abwaba, kwanza Qur'ani yasema warawadatha, aliyetongoza aliyemtaka ni mwanamke ndiye aliyemtaka Nabii Yusuf. Kisha waghallaqatil abwaba, mwanamke yeye mwenyewe ndiye aliyesimama akaifunga milango. Hakumwambia Nabii Yusuf funga mlango, yeye mwenyewe ameifunga kwa namna ajua hakuna atakayetuona. Waqalat haita lak, kisha akamwambia Nabii Yusuf, sasa njoo, nishajiandaa kwa ajili yako na kusubiri wewe. Ametongozwa, milango imefungwa na huyo huyo mwanamke, kisha amwambia njoo, nimejiandaa. Wako watu wawili tu, nani ataponyoka katika mitihani kama hii? Na ndio Mtume katika hadithi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akasema, miongoni mwa watu saba watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Mtume asema mwanamume ambaye ameitwa na mwanamke mzuri mwenye cheo, amekutaka yeye mwenyewe, kisha wewe ukamwambia akhafu Allah. Yataka moyo, yataka moyo ndugu zangu mahali kama hapa. Lakini angalie Qur'ani yamzungumza Nabii Yusuf, yasema walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha. Aliyemtoa Nabii Yusuf katika lile jambo akawa amekaidi, hayuko tayari kulifanya, ni msaada wa Mwenyezi Mungu. Linasrifa, sio liyasrifa nafsahu, hapana, Linasrifa anhu sua, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe kwa ukarimu wake alitia taufiki, alitia mkono wa msaada Nabii Yusuf asiweze kulifanya jambo kama lile. Habari zilipoenea mjini ya kuwa imraatul azizi turawidu fataha, mwanamke mke wa al-Azizi yamtaka mtumishi wake. Mwajua kisa, yule mama akawaita wanawake wote akawapa visu, watu wakajikatakata mkono baada ya kuona uzuri wa Nabii Yusuf. Wanawake wote waliojikatakata na watumishi wao, kila mmoja akawa yumtaka Yusuf. Waona mtihani mwingine huo, kila mmoja ankuwa yumtamai Nabii Yusuf. Nabii Yusuf akajua hii fitna ya wanawake, naweza nikapona kwa huyu, lakini je nitapona kwa yule? Naweza nikapona kwa watano, je wa sita? Je nikianguka? Alichokifanya amefanya nini? Alifanya ile sidqul iftiqari ila Allah, alimtegemea Mwenyezi Mungu. Alimtegemea Mwenyezi Mungu, akamwambia baada ya Zuleikha kusema imma akubali au nimfunge jela, Nabii Yusuf akasema rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Rabbi, e Mola wangu, mimi kwenda jela napendekeza zaidi niende jela kuliko kuyafanya haya ambayo hawa waniitia wataka mimi niyafanye. Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, wa illa tasrif anni kaidahunna. Angalia sidqul iftiqar. Amwambia Mwenyezi Mungu, wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Ikiwa ya Rabbi hutoniondolea vitimbi vyao, ikiwa ya Rabbi hutoniweka mbali na vitimbi vyao, asbu ilayhinna, mimi nitawapondokea, nitashindwa, nitayafanya. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, kule kudhihirisha unyenyekevu na kule kudhihirisha kwamba wewe ni mhitaji na kule kudhihirisha kwamba wewe wautaka msaada wa Mwenyezi Mungu ni moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ndani yake hutia taufiki akakuokoa katika jambo kama lile. Kwa hivyo ndugu zangu, nukta ya kwanza ambayo naihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu, linapotokea jambo lolote ambalo sisi tunataka kulifanya, kwanza tuwe na sidqul iftiqari, tumtegemeeni Mungu, tumhitajieni Mwenyezi Mungu katika jambo lile. Hata kama wajihisi una nguvu ya kulifanya, lakini muonyeshe Mwenyezi Mungu kuwa ya Rabbi, katika hili na kuhitajia wewe unisaidie. Kama ya Rabbi hukunisaidia wewe, sina mimi wa kunisaidia. Hili ndugu zangu ni jambo la kwanza, sidqul iftiqari ila Allah. Katika mambo ambayo humsaidia mwanadamu Mwenyezi Mungu akampa taufiki na akamsaidia katika mambo ni ashukuru. Huku kushukuru, huku kushukuru. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Madarij Salikin asema ma utiya man utiya illa min qibali idaati shukri, yoyote utakayemuona ameharibikiwa ni kwa sababu hakumshukuru Mwenyezi Mungu. Yoyote ambaye alikuwa ni tajiri akafukarika ni kwa sababu hakumshukuru Mwenyezi Mungu. Al-Imam Ibn al-Qayyim asema na hakuna aliyeneemeshwa, wama dhafira man dhafira bimashiati llah illa min qibali ashukri, na yoyote utakayemuona yuwapanda yuwapanda ni kwa sababu kila hatua husema alhamdulillah, kila hatua husema alhamdulillah, lolote alifanyalo alhamdulillah. Ile kwamba yeye akipata jambo yamshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kila siku yuwampandisha, kila siku yuwampa daraja. Yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa kisha akaona ya kuwa hakuna wa kushukuriwa, Mwenyezi Mungu humchukulia akampokonya, kisha Mwenyezi Mungu akatoa msaada katika mtu kama yule. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam alipokuwa yuwataka kiti cha Balqis kiletwe mbele yake, aliwauliza watu wake, na twajua sisi Nabii Suleiman alikuwa si mfalme wa binadamu, mbali na utumi, Lakini alikuwa ni mfalme kwa wanyama, ni mfalme kwa majini, kwa mashetani, kila kitu, upepo, vitu vyote vya mtu Nabii Suleiman. Awauliza walioko mbele yake, ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, ni nani ataniletea arshi ya Balqis kabla wao hawajakuja hali ya kuwa ni Waislamu? Yule mmoja akamwambia, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, hapo ulipoketi kabla hujainuka kitu utajikuta mbele yako. Nabii Suleimani akanyamaza, akaona nkuchelewa, je, ni mpaka nisimame? Je, kama nitachukua nusu saa nzima? Akamwambia, nataka mmoja aniletee haraka zaidi kuliko kabla sijasimama. Yule mwingine akamwambia, ana atika bihi kabla an yartadda ilayka tarfuk, kabla hii pepesi haijafumba na kufumbua kitu utakiona hapo. Na Nabii Suleimani kweli hajafumba na kufumbua, kitu kiko mbele yake. Nabii Suleimani, angalia ufalme alionao, alizungumza nini? Alisema, hadha min fadli rabbi, hadha min fadli rabbi, hii ni fadhila Mungu amenipa. Mwenyezi Mungu amenipa yote haya, liyabluwani aashkur am akfur. Amenipa ili aniangalie, anifanyie majaribio. Mimi Suleimani, baada ya kunipa nguvu hii, nitasema alhamdulillah, nitashukuru, ama nitasema nimeyapata haya kwa uhodari wangu? Hadha min fadli rabbi. Kwa hivyo ndugu zangu, kule kushukuru Mwenyezi Mungu akikupa ni katika mambo ambayo hufanya Mwenyezi Mungu akakusaidia katika mambo. Mwenyezi Mungu hataki kupa kidogo, sema alhamdulillah. Kuna wenzako hicho kidogo hakuna. Mtu asikete katika sisi akaangalia maisha akasema, angalia mpaka leo nina miaka 50, nina miaka 70, watoto wangu wakubwa bado napangisha, lakini kupangisha kwenyewe alhamdulillah, angalau nimepangisha room 4, sitting room. Kuna mwenzako hiyo kupangisha kijumba cha udongo rumu moja ya mshinda. Angalau wewe kweli hujajenga, lakini Mwenyezi Mungu amekujalia umepangisha flati nzima, au umepangisha rumu 3, rumu 4, watoto wako wastirika, na Mwenyezi Mungu kila mwezi hukupa hiyo renti ukalipa. Kuna mwenzako ameshindwa kupangisha. Yani kuna mtu leo aambiwa hii nyumba hii deposit na mpaka renti ya mwezi mmoja ni 1500. Pia yuwashindwa hiyo 1500, hajui atakwenda kuiokota wapi. Ndugu yangu wewe useme alhamdulillah. Kulalamika, kulalamika. Kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, wallahi kuna mwingine hana hicho kidogo. Katika neema Mtume alitupa kaida mzuri. Kwenye neema usimwangalie aliyoko juu, muangalie aliyoko chini, ndio utashukuru. Ukiwaangalia wanaokimbia na magari na wewe una pikipiki ukasema wenzangu wakimbia, hutosema alhamdulillah, si haba Mungu akupa pikipiki. Kuna wenzako mpaka leo wakimbia na baskili, watafuta hiyo pesa ya kununua pikipiki, mtu hana. Yule mwenye baskili akiangalia kwamba angalia wenzangu siku hizi watu wote wana mapikipiki yao, mimi angalia nimeshindwa mpaka nakimbia na baskili, aseme alhamdulillah, kwa sababu kuna mwingine hizo 6,000 8,000 9,000 za kwenda kununua hiyo baskili hana, yuwatembea kwa miguu, nenda mjini rudi. Wewe si haba Mungu ankupa baskili. Wewe unayetembea kwa miguu sema alhamdulillah, usiseme angalia wenzangu na mabaskili, alhamdulillah, watu angalau kwenda kazini na baskili zao. Mimi kuna mwenzako miguu ya kutembea hana, si haba we Mungu akupa miguu watembea wenda mjini warudi. Kuna mwenzako akikuona watembea yuwatamani, anasema jamani, leo Mungu angenipa na miguu na mimi singelishukuru. Kwa hivyo kile kidogo ambacho Mungu ankupa sema alhamdulillah, kwa sababu hicho ungakiona wewe ni kidogo, kuna mwenzako hana. Jambo la kwanza ndugu zangu ni sidqul iftiqar ila Allah. Jambo la pili ni ashukuru. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa neema alizotupa, na ndio hapo ndani Mwenyezi Mungu atatia ule msaada ambao sisi tuutafuta. Jambo la tatu na la mwisho katika mambo yanayoleta taufiki ni al-imanu billah. Tumwaminini Mwenyezi Mungu.
Hizi nyoyo zetu ndugu zangu tuzijazeni imani kuwa Mungu yuko. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, Mwenyezi Mungu asema wale ambao wamemwamini na wakafanya mambo mema, yahdihim, Mwenyezi Mungu atawaongoza. Kwa nini? Biimanihim, kwa sababu ya ile imani ulionayo Mwenyezi Mungu atakuongoza. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni mambo matatu ambayo ulamai wasema ikiwa unayo Mwenyezi Mungu hukupa taufiki katika mambo, Mwenyezi Mungu hukunyoshia mambo yako na akayajalia yakalingana mambo kama yale. Katika mambo ambayo mwanadamu akiwa nayo Mwenyezi Mungu humnyima taufiki, tutakuwa nayo haraka haraka. Jambo la kwanza ni al-kufru bin ni'ma, kuikufuru neema ya Mwenyezi Mungu. Kama tulivyotangulia kuzungumza, Mwenyezi Mungu amekupa, lakini wewe una uzito kusema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu hukuangalia, kumbe huyu na kumpa kote huku, hata kusema alhamdulillah hawezi. Mwenyezi Mungu hutoa msaada wake akakuacha upambane na hali yako. Na ndio Mtume kila siku alfajiri alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu akisema, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak walaka shukru ala dhalik. Amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ma asbaha bi min ni'matin, hakuna neema yoyote ambayo nimeamka mimi niko nayo, au bi ahadin min khalqika, au hawa watu wote neema zote ambazo wameamka wanazo, basema neema zote hizi Mtume asema famin indika, zatoka kwako, tena wewe wahdaka, uko peke yako, la sharika laka, hakuna jinsi ya shirika kwako, wala kashukuru ala dhalik. Na ya Rabbi, twakushukuru kwa neema hizi ambazo umetujalia tukaamka nazo. Usikufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala Mwenyezi Mungu asikupe ukaona umepata kwa sababu wewe ni mwerevu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kupata si uwerevu na kukosa si ujinga. Haya mambo ni majaliwa. Kuna watu ambao ni werevu daraja ya mwisho wadhalilika, na kuna watu ambao ni mazuka wajinga waneemeka. Ni kwa sababu haya mambo yaenda kwenye mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karun ambaye Karun alikuwa ni maskini. Ukisoma katika historia alikuwa ni maskini daraja ya mwisho, lakini alikuwa na sauti nzuri ya kuisoma Taurati ya Nabii Musa, na alikuwa ni muumini mzuri kwa Nabii Musa. Lakini mawazo ya utajiri yalikuwa yamemtawali. Kwa hivyo kila akija kwa Nabii Musa alikuwa akimwambia Nabii Musa, muombe Mungu na mimi nitaka niwe tajiri. Nikiwa tajiri nitajenga, nitasaidia, Nabii Musa akimwambia, umaskini ulionao wamshukuru Mungu ni bora kuliko utajiri ambao hutomshukuru. Aliposhikilia Nabii Musa akainua mikono, ya Rabbi mpe. Dua za mitume hazirudi patupu, akatajirika. Qur'ani yasema ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwa, zile funguo za benki yake, funguo peke yake ni lazima zibebwe na kundi la watu, tena watu wenye afya zao. Katika baadhi ya vitabu tafsiri wasema zile funguo tu kutembea nazo lazima zishikwe na watu 40 na kila mmoja miraba 4. Angalia neema zote hizi Mwenyezi Mungu alizompa. Alishindwa kusema alhamdulillah. Watu walipokuwa wamuuliza, lakini si jana wewe ulikuwa ni fukara, si jana wewe ulikuwa huna? Akawa awaambia watu, innama utituhu ala ilmin indi, mimi nimepata kwa akili zangu, nimepata kwa ilmu yangu. Nani amwambia mimi nilikuwa maskini? Innama utituhu ala ilmin indi, mimi. Mwenyezi Mungu asemaje? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha. Mwenyezi Mungu akamdidimiza Karuni, yeye Karuni na nyumba yake na mali zake wakadidimizwa. Ardhi ilipasuka wakadidimizwa, kisha ardhi ikajifunga, watu watembea juu ya ardhi na maisha yaendelea. Mwenyezi Mungu alijisifu akasema, Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim wala yakhafu. Unajua maana la yakhafu uqbaha? La yakhafu uqbaha ni kwamba Mwenyezi Mungu haangalii nikifanya kutatokea nini. Mwenye kampuni akitaka kumfuta meneja, kwanza kufikiria nikimfuta huyu meneja hasara ni zipi, faida ni zipi. Nikimfuta mfanyikazi fulani hasara ni zipi, faida. Ndio tabia ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu akitaka kukuangamiza huangamiza tu, kisha haangalii nikiangamiza kutatokea nini? Si dunia itakwenda kama kawaida. Ndio wala yakhafu uqbaha. Watu wanaoangalia mwisho, mtu kabla hujamfuta kazi wafikiria kwanza, huyu ndiye ambaye kwamba huyu ndiye hivi, huyu naweza nikamuondosha huyu, kisha baadaye kutakuwaje? Ukafikiria, je maslahi ya kumuondosha, je maslahi ya ukafikiria. Mungu ana hilo. Mwenyezi Mungu asema wala yakhafu uqbaha. Yeye akiamua kufanya hufanya tu, wala haogopi baada ya kufanya kutatokea nini, kwa sababu yuwajua baada ya kufanya hakutokei ila lile ambalo yuwalitaka yeye. Kwa hivyo ndugu zangu, kuikufuru neema ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu humfanya mwanadamu akakosa msaada wake. Kibri, jambo la pili. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Ukiwa na kibri katika moyo wako, Mwenyezi Mungu hakusaidii katika mambo. Kibri twaizungumza mara kwa mara, ni batrul haqi wa ghamtu nnas, kuikataa haki na kuwadharau watu, kuona watu si chochote. Mwenyezi Mungu ankupa ilmu ikawa wewe ni kibri, waona watu wote mizuka zuka tu, wewe peke yako ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu ankupa utajiri, waona watu wote hawaelewi, hawajui kufanya biashara, hawa hawajui kutafuta, wewe tu ndio wajua kutafuta. Mwenyezi Mungu ankupa nguvu, ukimwona mtu kifefe kifefe, waona huyu naye alikuwa ulimwengu gani huu? Ukiwa na kibri, Mwenyezi Mungu hutoa msaada kwako wewe. Tuyamalizie kwa haraka haraka. Miongoni mwa ambao ukiwa nayo Mwenyezi Mungu hutoa msaada wake ni maasiya. Maasiya. Mwenyezi Mungu akikupa, kisha baada ya kukupa ukamuasi, Mwenyezi Mungu huitoa neema ile ambayo kwamba amekupa. Mwenyezi Mungu akikupa neema, hakikisha katika neema ile wafanya taa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukianza maasiya hutoa, na mifano iko mingi ndani ya Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu kukupa uongofu kisha ukauacha uongofu. Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim. Mwenyezi Mungu hutoa msaada kwako wewe. Katika mambo ambayo ukiyafanya Mwenyezi Mungu hutoa msaada wake kwako ni al-i'jab, kujiona. Kwa lugha ya leo kujisikia. Mwenyezi Mungu akikuona tabia kujisikia tu, Mwenyezi Mungu hutoa msaada wake kwako. Na tutapiga mfano mara kwa mara, masahaba wa Mtume walipokwenda katika vita vya Hunain. Katika vita vya Hunain masahaba walikuwa 12,000, na hakuna vita kabla ya Hunain, hakuna vita ambavyo masahaba walikuwa wengi kama Hunain. Baada ya hapo ilitokea wakawa wengi, lakini kabla ya hapo katika vita vya Hunain watu 12,000. Masahaba wakaanza kujiona watu 12,000 twenda kupigana na watu takriban 3,000. Watu wakaanza kujiona watatutambua mara hii, watu 12,000 tutawanyoosha, tutawapiga, tutawasagasaga. Wakaacha kutafuta msaada kwa Mwenyezi Mungu. Someni katika vita vya Hunaini kulitokea nini? Hao watu 3,000 hao waliwacharaza watu 12,000 masahaba wa Mtume mpaka wakaanza kukimbiana. Watu walikimbia baada ya kupigwa, mpaka Mtume akasimama yeye na upanga yuwapigana na masahaba kidogo mbele yake. Mtume yuwapigana mwenyewe akisema, Mtume akisema ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume si urongo, mimi ni mjukuu wa Abdul Muttalib. Apigana mwenyewe huku yamwambia Abbas, waite watu wa Suratul Baqara, waite watu wa Surati Ali Imran. Na Abbas alikuwa na sauti kubwa, akawa yuwaita ya ashaba Suratul Baqara. Ndio masahaba wakaanza kurudi polepole, wakapigana mpaka wakapata ushindi. Lakini mwanzo ilikuwaje? Walichapwa. Kipi kilichowafanya wakachapwa?
Waliacha kutafuta msaada wa Mwenyezi Mungu, wakajiona sisi mbengi tutapata ushindi. Mwenyezi Mungu akawafahamisha kuwa ushindi wenu, wingi wenu sio sababu ya kupata ushindi. Mwapata ushindi kwa sababu mimi nimetia taufiki ndani yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.